Kwangu na tumaini. Usifiwe Yesu Bwana wa majeshi, na kutumaini. Usifiwe Yesu Bwana wa majeshi, na kutumaini. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, afahamu shida zangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu, maana niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Katika kitabu cha Mika 7 fungu la 8, Mika yupo katika uchungu na kilio, lakini akitanguliza onyo kwa adui zake kwamba wasifurahie kuanguka kwake, maana atasimama tena, na awapo gizani Bwana ni nuru yake. Hivyo Mika ana uhakika wa kusimama, maana anajua anayemuongoza katikati ya safari ngumu ni Bwana ambaye anaweza kunyanyua watu, anayeweza kuwatoa watu katika shida. Nami nikutie moyo rafiki yangu, wakati tungalipo katika dunia hii ya dhambi, maadui hawatakoma, maadui wataongezeka maradufu. Maana shetani ambaye ni adui mkubwa bado hajaangamia. Lakini habari njema kwako leo ni kwamba Bwana atakusimamisha tena, maana ni nuru yako gizani. Wakati mwingine maadui wamebaki wakikuzomea, wakikukejeli na kukutusi na kuona kwamba Bwana amekuadhibu, nawe umebaki mpweke. Neno la faraja na tumaini leo ni hili kwamba Bwana ana neno juu yao, akiwaambia wasifurahie kuanguka kwako, wasifurahie uchungu wako, wasifurahie huzuni yako, maana ipo siku Bwana atakunyanyua tena. Maana yeye Bwana ni nuru gizani, yeye Bwana ni mwangaza katika giza, yeye Bwana analeta tumaini na faraja katika huzuni. Hivyo leo nikutie moyo rafiki, Bwana ana neno tena juu ya maadui zako. Na leo tunajifunza namna ya kutumia maadui kama fursa. Adui kama fursa. Na kwa sababu tumejifunza kwamba maadui bado wapo, hawajaisha na wanazidi kuongezeka kwa kadri uovu unapoongezeka. Hivyo ni budi tufahamu namna ya kuwatumia maadui kwa faida. Na hivi somo letu la leo ni namna ya kutumia maadui kama fursa. Tutaangalia pointi kadhaa rafiki, na hivyo nikutie moyo kwamba unapozungukwa na maadui wengi, bado unaweza kuwatumia maadui hao kama fursa, kama faida katika maisha. Jambo la kwanza, kuboresha ubinafsi. Maadui mara nyingi hufichua udhaifu wetu. Kwa hivyo adui anapofichua udhaifu wako, badala ya kukasirika, tumia ukosoaji wao kwa kuimarisha na kujitathmini na kuboresha tabia na ujuzi wako. Sikiliza kile wanachosema kwa mtazamo wa kujifunza, usikae ukiteseka na kuumia, lakini kile wanachokisema kifikirie na kujitathmini, na hicho kitumie kwa kuimarisha tabia na mwenendo wako. Lakini pia maadui watumie kuimarisha uvumilivu wako. Maadui wanaweza kukuweka katika hali ngumu kabisa, lakini hii ni fursa ya kujifunza kuvumilia na kuthibitisha hisia zako Dumisha utulivu hata wanapokuchokoza. Dumisha utulivu wako. Tafakari changamoto hizo kama mazoezi ya akili na ustahimilivu. Watumie maadui kama darasa la kuwa mvumilivu. Tafakari changamoto zao, tafakari kukosoa kwao, kutumie kama fursa ya kuimarisha uvumilivu na hekima na busara zako. Si wakati wa kupambana na maadui kimaneno, lakini wao wanapopambana na wewe kimaneno, tumia maneno yao kama fursa ya kubadilisha maneno yale kuwa hekima. Lakini maadui hawa wanasaidia kuongeza ubunifu na ujuzi. Changamoto kutoka kwa maadui zinaweza kukuongezea ubunifu, ni njia mpya za kukufanikisha malengo yako. Angalia mikakati wanayoitumia kupinga na kujifunza kutoka kwao. Ile mikakati wanayoitumia kukupinga, ikiwa ni kazini, upo na watu ambao hawapendi utendaji wako wa kazi, wanatumia mikakati, mbinu mbalimbali kukupinga. Ile mikakati yao igeuze, itumie kuongezea katika ujuzi wako. Upo kwenye biashara, upo na maadui wanaokuzunguka wakihitaji kuhafifisha biashara yako. Zile mbinu zao wanazozitumia, acha kupasua kichwa, zitumie kupindua meza, zibadilishe zile mbinu, kuwa na ubunifu mpya. Ni wakati wa kukaa na kubuni, si wakati wa kukaa kufikiria nini wanachosema maadui, nini wanachokifanya maadui. Ni wakati wa kuangalia ni nini wanachokifanya maadui niweze kukifanya ili kuboresha ustadi wa maisha yangu. Na jambo lingine ni kujifunza siasa na mahusiano. Unapozungukwa na maadui wengi, ni fursa ya kuongeza umaarufu wako. Maadui hufundisha jinsi ya kushughulika na watu wenye mitazamo tofauti. Maadui mara nyingi huwa wanakuja na mitazamo tofauti, hivyo mitazamo yao inatufundisha namna ya kuhusiana na watu mbalimbali wenye mitazamo tofauti na mawazo tofauti. Na hii inatusaidia kuwa na ustadi wa kidiplomasia na kuwa na busara ya kuchangamana na watu mbalimbali, hata wale walio maadui. Jifunze jinsi ya kujenga ushawishi hata katika mazingira magumu. Motisha ya mafanikio. Maadui pia wanaleta motisha ya mafanikio. Kwa mfano, unaishi na watu ambao wanakusengenya kila siku, wewe ni mpangaji. Kwa sababu ya maneno yao yatakuumiza na kukera, kuwa na mikakati mipya ya namna utakavyojenga nyumba yako nzuri ili kuweza kuziba na kufunga midomo yao. Hivyo tumia maadui kama motisha wa mafanikio. Maadui mara nyingi huchochea shauku ya kudhibitisha uwezo wako. Kwa hivyo wanahitaji waone uwezo wako ni upi. Kwa hivyo ni wakati wako wa kuonyesha uwezo wako. Weka malengo thabiti na tumia changamoto zao kama msukumo wa kufanikiwa. Kumbuka kuwa kufanikiwa ni jibu bora kwa chuki ya mpinzani wako. Kufanikiwa ni jibu bora kwa chuki ya mpinzani wako. Kwa hivyo inakupasa kupambana, kufanya kazi kwa bidii, kufanya mambo yako kwa malengo ili uwajibu kwa mafanikio. Jibu bora kwa adui yako ni mafanikio. Utakapofanikiwa kwa kiwango kilichozidi ubora wa adui yako, umemweza na kuufunga mdomo wake. Lakini pia tunaona kwamba kuwatumia maadui kuwa kama walimu. Maadui hufundisha masomo. Maadui hufundisha masomo muhimu yanayohusu maisha.
mafanikio na jinsi ya kushughulika na watu. Tafakari sababu za wao kuwa maadui zako, alafu jifunze nini kilichowafanya hivyo, alafu angalia jinsi wanavyoendesha mambo yao na jifunze mbinu bora kwa ajili ya kuwapita, ya kuwazidi wao, badala ya kuogopa au kuwachukia maadui zako. Waone kama fursa ya kukukuza wewe. Changamoto za maadui haziwezi kukoma, hivyo hatuna budi kupambana ili kuweza kushinda. Lakini neno ambalo Bwana analo juu ya maadui zako ni kwamba wasifurahie kuanguka kwako, maana ujapoanguka yupo Bwana anayekunyanyua tena. Ujapokuwa kwenye giza, yupo Bwana anayekumulikia, anayekupatia nuru. Unapohangaika huku na kule, Bwana atakuongoza. Nikutie moyo, heri amtumainie Bwana na kumfanya yeye kuwa ngome na kinga yake, maana Bwana atamsimamisha kama mlima Sayuni. Usikate tamaa rafiki, pambana, maana Yesu ni rafiki wa kweli. Alishinda maadui zote wa duniani, akamshinda shetani, na kwa kushinda kwake ni kushinda kwetu. Bwana anakutia moyo kwamba usisitesite. Kusitasita kwa mwenye haki Bwana hafurahishwi nako. Kuwa jasiri, maana wewe ni mshindi katika jina la Bwana wetu. Nikutie moyo rafiki yangu, Mungu anakupenda. Ujapozungukwa na maadui wengi, unapozungukwa na changamoto nyingi, hizo changamoto zitumie kama fursa ya kumfahamu Mungu vyema. Sikiliza nikwambie kitu rafiki yangu. Goliati ambaye alikuwa ni adui wa taifa la Israeli alikuwepo ili kumtambulisha mfalme mpya wa Israeli ambaye ni Daudi. Kwa hiyo umahiri wa Goliati wa kupambana na kuwa tishio kwa taifa la Israeli mpaka mfalme wa Israeli Sauli akashindwa kupambana naye, ulikuwa ni wakati mzuri wa kumtumia Goliati kumtambulisha mfalme jasiri ambaye anaweza kutetea taifa la Israeli. Na hapo ndipo kijana mdogo Daudi alipotambulika kwa kutumia adui mkubwa ambaye alikuwa ni Goliati mtesi. Sikiza nikwambie rafiki, tumia maadui kama vitambulisho vyako, watumie kama watu wa kukutambulisha. Pambana, tumia jina la Bwana kumshinda adui ili utambulikane kwamba wewe ni jasiri, ili utambulikane kama wewe ni nani, utambulikane wewe ni msomi, utambulikane wewe ni tajiri, utambulikane wewe ni mama bora, utambulikane wewe ni msichana bora, utambulikane wewe ni mvulana bora, utambulikane wewe ni baba bora, utambulikane wewe ni kiongozi bora. Na Bwana Mungu akubariki. Karibu tena katika vipindi vyetu, usikose kufuatilia. Mungu akubariki.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, afahamu shida zangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, afahamu shida zangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Yu pamoja nami kila hatua,